Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim fakanat lahu dhiya'an wa nura wa alqa qamisa Yusuf ala wajhihi Ya'quba fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqqi bi'idhnihi was-sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa shaykhana wa ustadhana wa muallimana wa habibana Muhammadur Rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa biqur'anin kalqamari idha talaha wa bisunnatin kannahari idha jallaha faman a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta yatu khalfaka ya Muhammad. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni bin nari ya ghayat almuna aina rajai fika wa aina mahabbati. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada 'uryanan wa in kana kasiya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahan wa fisaluhu fi 'aymayn an ishkur li wa liwalidayya ilayya al-masir. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya bunayya innaha in Taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Wala tusa'ir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Waqsid fi mashika waghdud min sawtik inna ankara al-aswati lasawtul hamir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Ndugu zangu Masjidi Islah, kwanza ni kuombeni kwa ruhusa zenu hivi vyombo visitushughulishe, bali itushughulishe darsa ya leo, kwa sababu ni muhimu sana. Inasema nini? Kwa hiyo wasikilizaji wawe makini, kwa sababu dini itakiwa uchukue ukiwa makini. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa, shika dini kabisa kwa umakini mkubwa. Lakini na mzungumzaji pia awe makini, kwa sababu nazungumza nanyi, lakini kwa upande mwingine pia na dunia nzima itaushuhudilia ujumbe huu. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalal aujalie utoke katika moyo na uwe na ikhlasi, utafute radhi za Allah, si chengine chochote, na uingie katika nyoyo zenu ufanye khidma. Nimefungua Suratu Luqman. Kuna bwana mmoja anaitwa Luqmanul Hakim. Huyu alikuwa na hekima Mwenyezi Mungu alizompa mpaka akawa anapigiwa mfano. Baadhi wakasema ni rajulun habashi, ni mtoto wa Ham, kwa sababu katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, Bwana Mtume alisema katika watoto wa Sayyidina Nuhu alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alikuwepo Sam na Ham na Yafith. Kana Sam abul arab al ariba wal arabu musta'riba, wa kana Ham abul habasha, wa kana Yafith abul Rum, kwamba alikuwa mweusi kama mimi na wewe. Hizo ni taawili za kiijtihadi, lakini tukirejelea tafsiru al-Qur'aniya, kwa hakika hakutajwa kabila lake Sayyidina Luqman. Kwa hakika hakutajwa alikuwa zama za nabii nani. Wengine wakisema labda zama za Nabii Allah Daud mwana wa Aisha, babake Nabii Allah Suleimani. Lakini kwa hakika pia hakuelezwa alikuwa zama zipi. Si ndani ya Qur'ani, hata mtume pia hajatutajia kabila lake, rangi yake, zama gani, kwa sababu ni elimu ambayo haina faida na sisi. Haya, ukijua ni Mzaramo utapata faida gani? Naam.
Lakini ametajwa kwa hekima alizokuwa nazo. Alikuwa na hekima mpaka akipigiwa mifano. Mmoja anasema az-zuhdu Ibrahim ibn Adhamin wa khatbun muqlatin wa hikmatu Luqman. Hawa ni baadhi ya watu walikuwa na mambo wakisifiwa, lakini Luqman al-Hakim alisifiwa kwa hekima alizokuwa nazo. Na hekma ni sunna, lakini kifupi, an ta'mala shay'an yanbaghi fi waqtin yanbaghi wa fi makanin yanbaghi. Hekima ni kulifanya jambo lifaalo wakati ufaao na likapelekwa muda ufaao. Bilaks, unaweza ukafanya jambo lifaalo lakini si jambo la kufanywa wakati ule au la kuzungumzwa wakati ule, ukawa umeharibu. Maskini tuliokuwa nao tumekosa hekima, hekima na busara. Aya nyingine, alopewa hekima fakad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu atupe hekima insha Allah. Walaqad ataina Luqmana alhikmata an ishkur lillah. Ukiona pahala pameingia walaqad, basi ujue hicho ni kiapo. Ulama tafsiri wanasema inna Allaha la yuqsim illa bi'adhaimi al-umur. Ukiona pahala pameapiwa na Mwenyezi Mungu, basi Allah huwa hapi na vitu vidogo vidogo. Na yeye Allah akiongea kuna haja ya imamu mpaka akaapa. Akisema sadaqa, lianna Allaha idha qal sadaqa waman asdaqu min Allahi qila. Mtume anasema inna asdaqa alhadithi kitabullah. Lakini ukiona wallahi wa billahi wa tallah liwaqida almas'ala, ni kutilia msisitizo. Kwa hiyo anaapa na mambo makubwa kwa sababu yeye ni mkubwa. Inna adhaim kufuha aludhama, mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Hakika tumempa Luqmana hekima, tumempa Luqmani busara, tumempa Luqmani kheri nyingi, tukamwambia mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hekima ulizopewa. Ukiona mitaani zogo, watu wamegombana katika ndoa usiku, wakakufuata imamu wewe, ustadhi wewe, mzee wewe, basi tambua wewe una hekima na busara. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hekima uliokuwa nayo. Ukiona mambo yakiharibika unatafutwa wewe, basi tambua wewe ni hakim. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hekima alizokupa. Waman yashkur fa innama yashkur li nafsi, anayeshukuru anaishukuria nafsi yake. Waman kafara, na atakaye kufuru, atakayepinga, fa inna Allaha ghaniyun hamid, basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi mwenye kusifiwa. Ukishukuru unaiweka nafsi yako pahala pazuri kabisa. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhu, na pindi aliposema Luqman kumwambia mtoto wake, wa huwa ya'idhuhu, naye anampa nasaha. Nasaha gani? Mpaka akafikiwa akatizamwa na hekima nyingi. Ya bunay, akamwita mwanaye kwa tasghiri ya Kiarabu, ya bunay. Kuna tasghir na takbir katika Kiarabu. Mtu akiwa mtoto anaitwa walad, kikiwa kidogo kinakuwa wailad. Mtu akiitwa Umar basi ni Umar, lakini ukisema Umairan, hii ni tasghir. Mmoja alimkalipia Amir al-Mu'minin Umar, ambaye laqad kunta Umaran alana, laqad kunta Umairan alana Umaran.
Zamani wewe ulikuwa kiji Umari, huna umaarufu wowote. Uislamu umekutukuza, sasa hivi unajiona li Umari kweli kweli. Kwa hiyo ukisema bunayya ni kitoto kidogo, lakini si ya kejeli, kama kimepita kijamaa fulani kifupi, haina maana hiyo. Hii ni kitoto kidogo, lakini kwa mapenzi makubwa. Bunai, kitoto changu kipenzi. Ni mpango tu wa akili yako yaltaqit baadhi alkalimat. Mwanangu. Kwa hiyo bila shaka kamwitia jambo la upenzi, ambia la tushrik billah, kabisa kabisa usimshirikishe Mwenyezi Mungu jalla jalal, usifanye shirki. La tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa. Kufanya shirki ni dhulma kubwa. Cha mwanzo Muislamu ambacho itakiwa kiwe kifuani mwake at-tauhid, lazima awe na tauhidi. Na kama Muislamu hajui tauhidi biakmalihi, huyu ni mpungufu wa silaha nyingi za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-tauhid, wahidullah, fa inna at-tauhid au fa inna at-tawahid rasu ta'at. Watu wampwekeshe Mwenyezi Mungu, wamfanye mpweke. Ndio maana ikaja kul huwallahu ahad, sio kul huwallahu wahidun, ahadun samadun lam yalid wa lam yulad. Na sura hii imechukua nafasi kubwa sana ndani ya Qur'an ya masala ya tauhid, ya kumtakasa Mwenyezi Mungu jalla jalal. Tauhid. Ibn Taymiyyah rahimahullah katika karne takriban ya 10, alhamdulillah, kwa elimu yake aliigawa tauhid, alisema yanqasimu tauhid ila thalathati aqsami, yakaja tauhidur rububiyya, uluhiyya wa tauhidul asma. Hatuwezi kumkosoa kwa elimu yake, tumepata faida, japo baadhi pia wakakataa wakasema wala taqulu thalatha, wengine wakasema hivyo, msiseme utatu. Na masala ya tauhid hayahitaji istinbat, la, mamnu shar'an, ya'ba al-aql wa taba, isipokuwa masala ya tauhid yanahitaji ahadithi tena zilizokuwa mutawatir. Ahadithi mutawatir ni hadithi ambazo zimepokelewa na wengi ambao hawawezi kuafikiana katika jambo la uongo, lakini alhasil ikhtilafu ipo kwa sababu kuna mambo ya qat'iyya thubuti wa dhanniyu thubuti, kuna vitu mutashabiha lazima kidogo tutofautiane, lakini alhasil ni mwana wa tauhidi mkubwa Ibn Taymiyyah rahimahullah. Tauhid la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Wasaina al-insana biwalidayhi, na tunamuhusia mwanadamu kuwafanyia ihsani wazazi wake. Katika aya nyingine ihsana, kuwafanyia ihsan, kuwafanyia wema wazazi wake. Na bila shaka aya hizi imamu wetu shekhe letu alituswalisha na aya kama hizi. Utafikiri kana kwamba alijua kwamba leo nakuja kuizungumza darsa ya aina gani. Leo nimekuja kuzungumza huruma ya mama. Leo introduction ya darsa yetu inazungumza mapenzi ya mama. Leo inazungumza ihsani ya mama. Ni nani mama? Yuko wapi mama? Mama anatakiwa aheshimiwe. Na mimi nasema ya raiti Mwenyezi Mungu angehitaji uzara, angesema minkumul wuzara, angehitaji mawaziri, angehitaji makamu wa rais Allah, basi ilikuwa wazazi wawili ndio ingekuwa mawaziri katika hii dunia. Sasa basi tunamuhusia mwanadamu, wa wasaina al-insana biwalidayhi, Wawasaina al-insana biwalidayhi, tunamuhusia mwanadamu kuwafanyia ihsan, kuwafanyia wema wazazi wake wawili, wazazi wake wawili. Hamalathu ummuhu wahanan ala wahan, mama yake ametahammal mashaka, akabeba ujauzito, akachukua mimba, unyonge juu ya unyonge, tabu juu ya tabu, mashaka juu ya mashaka. Wale ambao wameoa wamepata kuwabebesha wanawake mimba ni mashahidi juu ya mambo haya, tabu juu ya tabu. Wafiswaluhu fi amain, na mpaka kumfanyisha manyozi, kumnyonyesha. Kuna tabu ya kubeba mimba, lakini pia kuna kumnyonyesha miaka miwili. Hii miaka miwili ina shida sana. Mara nyingine hichi ndio kipindi cha kukonda mzazi. Kuna baadhi ya watoto wanalia sana usiku, kuna baadhi ya watoto wana shida, wanakulia kuumwa. Basi mara nyingi baba analala, lakini mama halali. Mara nyingine mama anaimba nyimbo hazina mbele wala nyuma, ili kusudi mtoto wake apate kuridhika, apate kunyamaza. Mara nyingine unafanya choo chako katika mikononi au katika mikono ya mama yako mzazi, wahanan ala wahan. Hii hali Mwenyezi Mungu kaiona, kaona aitaje na aikumbushe. Sasa anishkurli waliwalidaik, haya yote mimi ndo nimesababisha uwepo wako wewe, wala mtakushaia. Sasa ulikuwa hujulikani. Thumma sabila yassara, nimekuwa sababu ya wewe kuja ulimwenguni. Anishkurli mun'imil awwal, unishukuru mimi Mola wako jalla jalal, nilokufeva, nilokuneemesha, nilokuumba. Thumma mun'iman, kisha na wazazi wako wawili wanaokufeva, walokulea, hawa washukuru kweli kweli hawa wazazi wako wawili. Ilayya almasir, kisha baada ya hapo kwangu nyote mtakuja kurejea. Ndugu zangu wa Kiislamu, iko hadithi ya Bwana Mtume inasema, akbarul kabair al-ishraku billah, madhambi makubwa na mazito ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu jalla jalal. Inna Allaha yagharu wa ghairatu Allah an yati almar'u ma harrama Allahu alayhi. Mwenyezi Mungu mara nyingi ana wivu, na wivu wake Allah ni pale binadamu akiyafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataa. Mwanaume ana sifa mbili, na hizi sifa mbili pia Allah anazo. Mwanaume ana sifa mbili na hizi sifa pia Allah anazo. Hakuna tabu, hakuna dhambi sifa kufanana pengine kiumbe na Mola wake, ila dhambi au tabu ni kufanana daraja. Anna lughatan tarkhusuna an nusnida alfi'li ala ghairi fi'li. Kanunu lugha inatuambia sisi mara nyingine tunaruhusiwa kuegemezea kitu kwa yule ambaye hakufanya, na haya pia yamekuja ndani ya Qur'an. Wa dhalla fir'aunu qaumahu wama hada, Firauni aliwapoteza watu wake, hakuwaongoa. Alhadi huwa Allah am Firaun. Haya maneno sio ya shirki haya. Anna lughatan tarkhusuna yawman yaj'alul wildana shiba, siku itazeesha watoto. Kinachozeesha ni siku au ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Shafaatni daqaqir, mara nyingine unasema hivyo, nimetumia kidonge nimepoa. Ashafi huwa Allah. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa raziq au rabbul bait, lakini wewe utakuwa ni madhhar, Allah atakuwa ni masdar. Kwa hiyo kuna sifa mbili Mwenyezi Mungu anazo na mwanaume anazo.
Ala rasihim, sifa ya mwanzo, mwanaume ana wivu. Mwanaume ana wivu, akikuona masaa kadhaa umesimama na mke wake, hata kama una tasbihi, una kilemba kama hiki, akienda narudi, anaona mnanong'ona, lakini hasikii. Mwisho kabisa atapita mbele asema, Sheikh, salamu alaikum. Naam habibi, kusaidie nini? Si kwamba ataka kusaidia, lakini anajiintroduce kwamba hata siko mbali, afu huyu mke wa kwangu. Basi ule wivu wa mwanaume, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema inna Allaha yagharu, na Mwenyezi Mungu pia ana wivu, na wivu wa Allah akimwona mtu anaendea mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayakataza, Mwenyezi Mungu hii inamsumbua sana, hapendi, anachukia. Nikupe riziki mimi, pengine ukamshukuru mwingine. Nimekuamrisha uswali, wewe hutaki kuswali, pale unamtia wivu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapendi Allah. Jambo la pili ambao mwanaume analo, kisima cha mfalme hachoti mtu mwingine. Bimaana wanaume wengi wanapenda wanawake wasichana ambao hawajatumika, hawapendi kuoa wajane. Naam, ina maana kwa lugha fupi, hakuna mwanaume anayependa kula mifupa ya mwenzi wake. Kila akishamfanyia murawida binti anaambia, ushawahi kujaribu yale mambo au bado? Na akiona huyu ni mwari anakwenda extra mile, hapendi kushirikishwa. Na ndio maana mwanaume akiona mke wake kamchiti, kuna kazi kama suluhu itapatikana. La mwanzo, mimi nilikutana na mmoja kati ya mashekhe na waamini sana, akanaambia, shekhe, mimi namwamini sana mke wangu, namwamini sana, lakini ikitokea, kuna ndugu yetu mmoja alipatwa na mtihani, mke wake alimsaliti, ikitokea hapo hapo mimi namwacha talaka kama zote. Huyu shekhe alisoma Madina, anasema mimi siwezi, hapo hapo naambia anti taliqan taliqan qad batatuki thalathan, mimi na wewe basi shakupa talaka tatu na sitaki suluhu. Oh, ni wivu. Ni kwamba mwanaume hapendi kushirikishwa. Ndio maana wataalamu wa saikolojia wanasema, na hii ni counseling, wasema mwanaume ni mgumu sana kusamehe, ila mwepesi kusahau. Ni mgumu. Insha Allah, kuna baadhi ya wababa wamewaacha wake zao kwa sababu walifumania meseji tu, meseji tu. Wapo. Kwa nini ulimwacha waifu na watoto? Mimi namkuta bwana anaenda kuhangaika, nakuta anatumiwa message. Hapendi kushirikishwa, ataka mke huyu wangu peke yangu, huyu si wa mwingine. Sasa ikhwa, vivyo hivyo Mwenyezi Mungu hii sifa kwake mara mbili yako. Mwenyezi Mungu hapendi kushirikishwa katika ibada zake na chochote. Dhambi zote Mwenyezi Mungu kwa rehema yake anaweza akasamehe, lakini ukifa na dhambi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, total wewe unaenda motoni. Ndio Mtume asema akbarul kabair al-ishraku billah. Hadithi imetaja mambo mengi, al-ishraku billah, sio wa qawlu zur wa qatlu nafsi wa uququl walidain. Sasa ibara ya Kiarabu ikitaja mlolongo wa mambo, basi tizama kile kilichoanza mwanzo ndo kizito kuliko kinachofuatia. Shirk. Ndo maana Qur'ani hii yenye herufi laki na kitu, malaki na kitu, aya 666,600 na kitu, juzuu 30, hii Qur'ani iko na maneno matano. Haya maneno, la mwanzo tauhid, tabshir, indhar, qasas, addu'a. Sehemu ya mwanzo kabisa at-tauhid. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghut atawaghitu kathirun wa ru'usahum khamsa. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa Luqman al-Hakim anamwambia mwanawe, la tushrik billah Usimshirikishe Mwenyezi Mungu, kwa sababu shirki ni dhulma ya hali ya juu kabisa kabisa, ndugu yangu Muislamu. Wazazi hawa ndugu zangu wa Kiislamu, katika hadithi ya Mtume, madhambi makubwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, madhambi makubwa kusema maneno ya uongo. Wa qaulu zur, maneno ya uongo ni katika madhambi makubwa. Aliulizwa Mtume akaambiwa, sio Muislamu, muumini, mu'min anaweza kuzini ya Rasulullah? Asema naam, anaweza. Mara nyingine akateleza kazini muumini, ghariza zimepanda, testosterone ziko open, urashap switch ipo tayari, halafu hakujiwekea kinga. La yakhluwanna ahadukum bimraa walau tuhafidhuha alquran, akawa na mwanamke ni ajanibi wake, ni muumini, katoka Maka, katoka hija, ni imamu. Mtume asema anaweza akazini, imani ikishuka anaweza akazini muumini. Je, muumini anaweza akaiba? Ambia naam. Mara nyingine haja ikamshika, imani ikashuka, dhurufu zimekuwa, anaweza mara akaiba. Kisha akaulizwa, je, muumini anaweza kusema uongo? Asema la, muumini hawezi kusema uongo, na hakuna mtu anayekera na kuudhi kama mtu muongo. Unampa hizi shilingi kadhaa, mpelekee fulani, anapeleka nusu, nyingine zilidondoka. Shekhe, muongo. Akikupa promise hatekelezi, muongo. Kwa hiyo uongo huu ambao tunaongea sana, hasa hizi simu tunadanganya kweli kweli, ni katika madhambi makubwa. Wa qatlu nafs, na kuua watu, kutoa roho, hata kama ni kwa kutoa mimba changa. Watu wameshafanya mambo yao, mimba zimepatikana, ambia vipi nikuelekezeni mkajikwamue. Tena mimi nawashangaa watu ambao wanaushabihisha huu Uislamu na mauaji. Uislamu unasema atakayeua mtu mmoja kana kwamba ameua watu dunia nzima. Na hata yule mtoto wa Sayyidina Adam, Sayyidina Qabil, kila atakayeua duniani dhambi zote zinamwelekea Sayyidina Qabil. Yeye ndo aloanzisha mambo ya kuua katika mrorongo huo wa uququl walidain, na kuwatendea vibaya wazazi wawili. Hao wazazi wawili Waislamu, nitumie msemo wa ulama bulagha wa fusaha, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a, mniazime masikio sikivu tafadhal, na nyoyo zingativu, nizungumzie wazazi, lakini kwa ruhusa ya hadithi ya Bwana Mtume. Wazazi tunao wawili, wazazi tunao wawili. Hawezi kupatikana mtoto isipokuwa lazima wapatikane binadamu wawili, mke na mume, wafanye sunna ya zawaji, sunna ya mitume, waoane kisheria. Wakishazaa hao wanaitwa wazazi. Je, hao wazazi baba na mama ni wafadhilishe sawa bin sawia au kuna wakupendelewa? Bwana Mtume aliulizwa, ya Rasulallah, man ahaqu nnasi bihusni sahabati, ewe Mtume wa Allah, nani ana haki zaidi katika familia yangu? Nani nimpe zaidi ya mwenzie kati ya baba na mama? Qala ummuk. Mtume akasema, najua una watoto, najua una mke, najua una matlaba yako na maisha yako. Wa mwanzo mama. Nishawahi kusikia zamani fatwa ya shekhe mmoja akisema mke wako ni zaidi umtangulize kuliko mama yako, kwa sababu mkeo anakutegemea wewe. Mimi nasema wa mwanzo kuliko chochote, kwa vile tulivyosomeshwa sisi, mama ni namba moja. Tumeiona hadithi kule Abdurrahman bin Sakhrin, kama sijakosea, katika Matn 40 Nawawia pia iko ile, intalaka thalathatu rahatin au nafarin mimman kana qablakum, hadithi ndefu ya Mtume. Watu waliingia pangoni mpaka wakasema la yunjikum min hadhihi sakhara illa an tad'u Allah ta'ala bisalihi amalikum.
Hatuwezi kuokoka mpaka tumuombe Allah kwa kheri tulizozitanguliza. Mmoja akasema, ya Allah, kana lia abawan shaykhan kabiran wa kuntu la aghbiku kablahuma ahlan, yani aila, wala malan, yani watumwa wangu wafanya kazi. Jazba zangu mimi, nguo za sikukuu, futari ya Ramadhani, chochote kile nilikuwa simtangulizii mke wala mtoto, chochote kile. Kama ni nyumba, mimi namshukuru Allah, mimi namshukuru Allah. Nyumba ya mwanzo kujenga, ndugu zangu, kabla ya mimi nilishawahi kumjengea kwanza mama yangu mzazi, kutokana na hadithi kama hizi. Na nyumba ya mwanzo kuijenga nzuri kabla ya mimi ni nyumba ya mama yangu mzazi. Naam, kwa sababu huyu mke asingenipata kama si yeye, wallahi alazim. Wala tansau alfadla, nitakusimulieni mambo yatakusisimua hii dunia ya leo. Wallahi mimi nasema kiama kishakaribia. Namna tunavyoishi na hao wazazi, hii ni hatari ya hali ya juu, na ndio maana hatufanikiwi, mambo yetu ni magumu sana. Afadhali ya jana, tuna kesi, tuna madeni, tuna vurugu nyingi kwa sababu hatujafanya haki hasatan ya mama. Kina mama leo, kila leo tunawadondosha sana machozi kana kwamba hawajatuzaa kabisa. Huyu bwana akasema, ya Rab, mimi wema wangu wa mwanzo nilitanguliza sana kwa wazazi wangu kuliko mke. Kila ninachokipata kwanza wazazi. Na wake zetu wa leo, ukimtanguliza mzazi wako wanamchukia, wanamchukia kabisa. Yuko bwana mmoja alimwacha mke wake, yuko na wake wawili, ni mvuvi. Basi alikuwa kila akivua ule uvuvi wake anaweka mafungu matatu ya dagaa. Fungu la mwanzo kubwa na analilemba anaweka kwa ajili ya mama yake, mafungu mawili sawa sawa anawapa wake zake. Sasa wale wake hawapendi, wakamtukana yule bwana, wakasema hapo kilichobakia tu bado kumpa zamu ya kwenda kulala naye mama yako. Yule bwana alimpa talaka pale pale yule mke wake, na mimi nikamwambia ni sawa kabisa, hakufai. Hupendi mimi ni mkirimu, nimtukuze, nimtangulize mzazi wangu. Unajua thamani ya mama yangu? Unajua thamani yake? Kule kwetu Tanga, baadhi ya maeneo ilikuwa ukienda kuposa, basi yule mwanamke anakuuliza mzigo upo au haupo. Lugha haina heshima, yaani mzigo ni mama yako mzazi, anaitwa mzigo. Lugha hii anaitwa mzigo mama yako mzazi. Mama yupo, basi mimi sitaki kuolewa na wewe. Kafariki vizuri, kama kafariki, je, kisingo? Unajua kisingo? Kuna kuku wale majogoo hawana manyoya, ndio wanaitwa kisingo wale. Kisingo baba yako mzazi, Sheikh. Angalia hawana adabu, wahuni kweli kweli hawa. Kisingo yuko, mambo ya kuombwa chai kila siku siwezi mimi. Wanatambua thamani ya wazee, yani hawana rehma, wanamtaka mume yatima, wanamtaka mume yatima. Kumbe mimi katika kuiona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba miongoni mwa ile milango yako ya riziki kuna mlango wa nafahati, wa ziada, wa extra. Huu mlango unatokamana na wazazi wako wawili. Akifa mzazi wako, ule mlango wa riziki unafungwa. Kwa hiyo hakuna shaka, wallahi, kuna baadhi ya watu wamepauka kimaisha kwa sababu ya kuwakosa wazazi, kwa sababu ya kupotelewa na mzazi. Yani ukimpoteza mzazi wako lia sana na uonewe huruma sana. Na tena sisi tunamshangaa mtu ambaye ana mlundo wa madeni, maisha yake magumu, alafu eti wazazi wake wako hai. We vipi? Hayo mambo hayapo. Kuna sunnatillah, kuna mwendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo wa ardhi. Tena yule bwana katika hadithi ile akamalizia akasema, tena siku hizo nilienda pahala italabu shajara, kutafuta kitu, mti.
Falam urih alaihima hatta nama, sikurudi kwa wazazi mpaka wakalala usiku. Nilivyorudi usiku nikawakamulia kile kinywaji chao, nataka niende kuwapa, nikakuta wamelala. Fakarihtu an auqidhahuma, nikaona vibaya kuwaamsha na nikaona vibaya kuipa familia inywe. Basi nikakaa pale kwenye mlango wao mpaka alfajiri, nasubiri waamke. Bahati mbaya wakaanza kuamka watoto, wamelala njaa, baba tupe chakula. Mbia hapana, hamli mpaka baba na mama waamke. Walivyoamka wazee, watu wazima wale, anasema nikawapa kinywaji chao, kisha nikawapa watoto. Ewe Mwenyezi Mungu, in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika fafarij anna ma nahnu fihi min hadhihi sakhara. Basi lile jiwe walofunikwa lilisogea, kwa sababu alitaja wema anaotenda kwa wazazi wake. Man arada an yabsuta rizqa, anayetaka riziki yake inyooke, basi amheshimu sana mzazi wake. Kwa hiyo Mtume akasema wa mwanzo kabisa kumtanguliza mama. Kisha sahaba yule akauliza, thumma man, nikishaanza kumpa mama katika ule mshahara wangu mwanzo, mwingine nani? Mtume akasema tena thumma ummuk, mara ya pili tena mama. Thumma man, kisha baada ya hapo nani? Asema thumma ummuk, mara ya tatu tena mama, kisha thumma abuk. Hapo sasa mtafute na baba, kwa sababu huyo mama unayempenda, huyo mama unayemheshimu, huyo mama unayemwona ni mzuri, asingepatikana bila ya baba. Kwa hiyo na baba naye hadharauliwi, lakini daraja lake la ukarimu ni dogo kuliko la mama. Mwenyezi Mungu anakumbuka ile fadhila ya mama, tabu aliyoipata katika kukulea. Huyu mama mpe ihsani kubwa, kisha baada ya hapo utajua kama ni watoto, kama ni mke. Ndugu zangu wa Kiislamu, naomba munisikilize kwa hatua. Leo tusimtafute mchawi, tusihangaike kwa walimu kusema si tuna hasadi, hatukutekeleza haki za wazazi. Kina mama wanataabu kweli kweli. Siku miongoni mwa siku ndani ya dunia yetu tunaokwenda nayo, kizazi cha leo wanasema ni kizazi cha nyoka, ni kizazi ambacho hakina shukurani. Sikiliza kisa hiki simulizi, halafu baada ya hapo tupate kuchukua mazingatio ndani yake. Ndugu yangu Muislamu, Allah alivyoanza kuzisema hizi aya, walaqad ataina Luqmana alhikmata an ishkur lillah, hakika tumempa Luqmani hekima amshukuru Mwenyezi Mungu. Akatueleza habari za Luqman. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu alipenyesha hizi aya, wasaina al-insana biwalidayhi, tukamuhusia mwanadamu kuwatendea ihsani wazazi wake. Tena ihsani na taa ni vitu viwili tofauti. Mzazi wako akikuomba kitu ukimpa kwa haraka, ile inaitwa taa, lakini ukimpa bila ya kukuomba, hii inaitwa ihsani. Nikwambieni Waislamu, kutoa sadaka inatakiwa iwe siri, lakini kutoa sadaka kwa siri na dhahiri kwa ajili ya kuhamasisha wengine inaruhusiwa. Mimi miongoni mwa sadaka ninayoikumbuka, nilimfanyia surprise mama yangu ya kumjengea nyumba ile, na ile nyumba niliionyesha katika social media ili watu wapate wivu, wapate kuiga, si jengine lolote. Ile nyumba mama yangu hakuniomba, kwa hiyo najua ile ni ihsan. Nimemfanyia ihsan mama yangu mzazi. Mmenitizama kwa macho kama mwalimu wenu, kama shekhe lenu. Basi haya macho mlionitizama pia hayafai kutizama mama zenu, kwa sababu macho yako na message. Mama itakiwa umtizame kwa jicho la huruma yake, kwa jicho la kujiamini, kwa macho ya mapenzi. Haipendezi ukawa unakunywa chai wewe kabla hujamuona mama yako. Ndugu zangu wa Kiislamu, mimi niko na mke zaidi ya mmoja. Basi hawa ahli zangu kila nikiamka asubuhi napeleka khidma juu yao, lakini pia yule ambaye sikulala kwake siku hiyo ni lazima nikamuone umeamkaje, lakini wallahi nafanya kuhesabu, haijawahi kutokea hata siku moja Ile khidma ya pale nyumbani, hali ya mtu alivyoamka asubuhi, nikamwanza mke mkubwa au mdogo kabla ya mama, hilo halijawahi kutokea. Likitokea nimeingia chumbani kwake, labda akatoka mama yangu. Hii ni takriri ipo kwangu, hii ni takriri ipo kwangu. Lakini hata katika pesa, wallahi utakuta nimeshika noti ya 10,000, basi naangalia nataka kuwapa wangapi, wako watatu, miongoni mwao mama. Zile pesa ziko sawa, ile mpya ile mpya ndo natafuta, ndo nampa mama ile mpya. Utafikiri anakaa nayo milele. Na miongoni mwa vitu ambavyo mamangu anapenda, basi huwa kusoma mamangu amekulia dhiki na tabu, najua mwenyewe sipendi kusonga sana, pengine machozi yakanitoka. Basi pia anapenda kushika ile cha kwangu mimi. Basi nikiwa na jambo zuri kama ni pesa, basi lazima zipitie kwake, hebu hesabu mama. Watu wengi wanafichia wazazi wao, anajua mke kila kitu. Naambia mama yangu, hebu hesabu kadha wa kadha wa kadha. Na mara kwa mara huwa anapata sana dua zake huyu mama. Na wallahi kwa imani yangu na mafundisho ya dini, basi huwa sitokagi mikono mitupu. Huwa naona mambo yangu yanafanikiwa kwa asilimia kubwa kwa sababu ya yule mzazi wangu. Na hata mwenyewe kashazoea mazoea, kashazoea mazoea. Akikutana na mimi kwenye kikona, basi ambia njoo basi upate hizo dua. Tena mara nyingi, siku nyingi hata sijakushika mkono wala kichwa ni kuombee dua. Hivi ndio itakiwa watu waishi na wazazi wao. Mimi nasema sikuwa hipo kumkalipia mamangu maisha yangu, isipokuwa katika masala ya kidini, kwa sababu nimemzidi mamangu kidogo katika haya, namuelekeza na tumefika pazuri kwa usahali na kwa nidhamu ya hali ya juu. Mimi nasema ushekhe na ualimu unaanza hapo. Ushekhe na ualimu unaanza hapo. Sipendi kusema sana, lakini tuwe na wivu. Mimi niko na vitanda navipenda sana. Katika hivyo vitanda kuna kitanda mmoja kati ya ahali wangu amekitaka sana, akakiona ndo bora nani kweli, basi kile kitanda nikamwambia hiki atalalia mama kabisa, atalalia mama. Hiyo ndio ihsani. Siku miongoni mwa siku, yuko mama mmoja aliolewa. Angalia wema wa mama. Alivyoolewa mama huyu na mumewe, bahati mbaya mume wake akafariki, mimba changa. Angalia maumivu, mume wake akafariki. Ile mimba haikuja vizuri, ikaja kihatari sana, ikawa imetunga nje ya mfuko wa uzazi. Hii ni hatari ya umauti. Huyu mama tumbo lake lilikuwa lina mashaka sana, lilikuwa gumu kama jiwe. Alikuwa anapata kiungulia mpaka damu zinamtoka. La haula wala quwwata. Aliugua sana na hakuamini kwamba atazaa au atakufa, na madaktari wote wakamthibitishia ama we ni umauti. Na hali yake ikawa mbaya ya kiuchumi mpaka akalea ile mimba yake, mpaka siku miongoni mwa siku alhamdulillah akajifungua salama salimini. Lakini kwa bahati mbaya yule mtoto wake akamzaa akawa khafifa albasar, jicho lake moja ni chongo, lile jicho ni chongo. Mama mwingi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu asema hiki ndo alichonipa Mwenyezi Mungu na kipokea bithiqati min Allah, kwa mikono miwili ambayo Mwenyezi Mungu kanipa. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat. Mtoto yule kakulia kuumwa umwa, mnyonge mnyonge, mpaka baadaye Mwenyezi Mungu akamjalia ni kijana anamuvu anakimbia, akamwandikisha nursery school. Sasa unajua mambo ya watoto, akienda skuli wenzio wanamcheka lile jicho lake, jicho lako kama shetani. Akirudi nyumbani analia, mimi bora nsiende shule. Kwa nini? Wananibeza jicho langu. Na kweli jicho ni bovu, hata wewe mzazi sio mazingira mazuri, hayapendezi, haifai.
Haifai kuchekwa kwa kitu ambacho hujakiomba. Huyu mama akawa ana huzuni, la ilaha illallah. Mama akawa anaungulika ndani kwa ndani, mtoto mwenyewe alitaka kuniua, babake mwenyewe kafariki, mimba hii nimeilea mwenyewe kwa kuuza karanga na mihogo mpaka mtoto huyu anakuwa, lakini alichonipa Mwenyezi Mungu kikawa kinaila, mwanangu jicho lake bovu, na wenzio wanamcheka, anaumia mwanangu. Mzazi anayempenda mwanaye, hata kama mtoto akipigwa tu unatamani na wewe ulipize. Akipigana na mtoto mwenzie inakuuma, inakuuma. Kwa nini upigwe? Na wewe kumpiga, utamani ukalipizie wewe, sasa unampenda. Sasa mtoto asema wanakuja wananiita shetani. Mama anamwambia mtoto wake, tahammal, kuwa na subira mwanangu. Mtoto kila leo anazidi kumtania kijicho. Ndio maana Mtume kakataza utani wa maumbile. Wallahi yule mama akamchukua yule mtoto wake ila almustashfa, mpaka hospitalini. Angalia huruma ya mama, angalia mapenzi ya mama. Hakuna shaka tutakwenda motoni kwa kuwadharau mama zetu. Alipoenda hospitalini akaambia daktari, kwa ihsani yako na kuomba mimi unitoe jicho, halafu hili jicho langu umweke mtoto wangu aone, aonekane mzuri mbele ya wenziwe. Mimi nishakuwa tena sina thamani, mtu mzima tena anione nani? Ila mwanangu tu kumridhisha ili aridhike, naomba utoe jicho langu. Nani anaweza kuyafanya hayo? Waislamu, leo wewe mama yako figo zimefeli, unaambiwa insha Allah kheri, toa figo moja mpe mamako, hukubali, hukubali. Mbia mama, bwana nani kaja kulinda dunia, mwacheni mama. Mimi nishawahi kumuona mtu mmoja kakataa kwenda kumchangia mama yake mzazi damu. Mama yako anaumwambia hapana bwana, mimi damu yangu wenyewe fupi tu chache. Mama ambia hata kama ni mama ashakula kula pake. Watoto hao, watoto hao. Angalia leo mama ile huruma yake, anaenda kufanyiwa operesheni, anatolewa jicho zima. Basi hilo la mwanangu bovu niwekeni tu, halioni, lakini kuziba tu lile shimo. Akaekewa jicho la mtoto wake, na mtoto akaekewa jicho likawa linaona vizuri, ile ila ikaondoka. Yale matusi yule mtoto anaofanyiwa yakawa hayapo, akawa sahiha, akawa vizuri. Mama akabakia na ila na jicho bovu, kwa sababu limerudishwa, lilikaa vibaya kweli kweli jicho la mama. Huyu mtoto yote mama aliyafanya, anataka kumpa bishara, furaha, mwanangu aridhike, ajione kama watu wengine. Sasa mtoto akaanza kusomeshwa, akawa anasoma anasoma, Mwenyezi Mungu akambariki, akawa ana akili na fahamu. Katika nchi yake ya kawaida akaperform masomo mpaka ikabidi sasa aende akasome nje Ulaya. Alivyokwenda kusoma nje Ulaya, akapata uraia kule Ulaya. Alipopata uraia wa kule, maisha yake yakawa mazuri, lakini mama ndo alimsomesha kwa kukopa. Wataalamu wanatuambia mheshimu sana single mother, mheshimu sana mama ambaye amekulea bila ya baba. Huyu mama aheshimiwe, na ndo maana mimi mwenzenu namheshimu mama yangu. Mama yangu amenilea mimi bila ya baba. Mimi sijui ada ya shule ya baba, na mimi uhai wangu mpaka sasa sijawahi kuita baba mwenzenu hata siku moja. Huyu mama yangu nilishawahi kumshuhudilia mimi mama, eti imekuja Idi hana cha kutupikia, analia mtu mzima na sisi tunalia, hatuli mpaka akope. Maisha gani haya? Mimi mama yangu alikuwa analima mashamba mpaka maskini macho yake yalikuja kufeli kabisa.
Basi hata 100,000 kumpeleka hospitalini atengenezwe macho huwezi. Huruma ya mama. Ama mi nasema leo, wazazi wawili au mzazi mmoja anaweza kuwalea watoto 10, wanaweza kulea watoto 10 mpaka 15. Lakini watoto 15 hawawezi kumlea mzazi mmoja, hawawezi. Hawawezi kabisa, hawawezi. Huyu mtoto alipofika kule Amerika mambo yakawa mazuri sana. Akaanza kukatisha mawasiliano na mama yake mzazi. Mama akipiga simu, mtoto amembloki kila pahala, hataki suhuba, hataki maelezo kuhusiana na mama yake. Mama yake mbaya, mama yake chongo. Tena huyu mama kwa sababu alimbadilisha huyu mtoto jicho, hajui huyu mtoto kwa sababu alikuwa mdogo. Sasa mama kwa husni dhann, kwa kumdhania vizuri mtoto wake, akasema inawezekana mwanangu kapata matatizo. Akaomba misaada, akakopa, akapata nauli, akaenda Amerika kumtafuta mtoto wake kwa mapenzi, kwamba asije akawa amefikwa na jambo baya. Alipofika nchi ile, akaipata adresi ya mwanaye, akamuonesha driver taxi, driver taxi akampeleka mpaka katika nyumba anaoishi mwanaye. Alipofika pale akagonga mlango. Alipogonga mlango, wakatoka watoto wa yule mama. Walipotoka wakapiga makelele, wakawa wanalia, baba, tumemwona shetani mlangoni, shetani yuko pale. Kwa ule ulemavu wali baba yule kufungua mlango kamuona mamake mzazi. Maneno alomwambia, mimi sitaki uje huku kakuonesha nani, tizama unaatisha mbwa wewe watoto wangu. Akafunga mlango, kisha akafungua muda mchache, akamwambia, shika hii nauli, usikanyage tena hapa, ukifika hapa nitakuwa, nenda huko, unachotaka hapa nini? Kwanza mbaya, mama gani wewe? Akafunga mlango, nenda zako. Mama hakuamini macho yake, aliumia, alidondoka pale pale akazimia. Alivyozimia mwanaharamu huyu, la ilaha illallah, akafungua mlango akamwona mamake kadondoka, akamtemea makohozi, jeuri ya hali ya juu, akamkojolea mama yake. Dereva taxi akaja akamchukua bibi yule, akamtia ndani ya gari, akampeleka hospitalini. Kumfikisha hospitalini, dokta akafanya mambo, akamsaidia mama akaamka. Alivyoamka mama huyu akawa amejawa na huzuni ya hali ya juu, haamini. Ile huzuni mpaka presha ikampanda. Nimekuja kwa mapenzi na wasiwasi, nimuone tu mtoto wangu yuko hai, hii ndio huzuni yangu kubwa. Leo nimemwona mwanangu, maisha yake mazuri, mi wala siyataki. Ile ilaka tu kwamba mimi ni mama yake, wajukuu zangu mimi nimependa, natemewa mate, naitwa mimi shetani. Akapatwa na presha mpaka akapata yakini ya umauti. Mama akawa anapoteza roho yake kwa machungu ya mwanaye. Akaandika haraka wasia, akamwambia dokta, mimi sina nafasi ya kubakia hai, anayeniua ni mwanangu, naomba hii barua umpelekee. Ameandika mama, huu shetani nilokuwa nao, hili jicho mwanangu sikuzaliwa hivi, wewe ndio ulizaliwa hivyo, lakini mimi kukuona uridhike, nikaenda kuharibu jicho langu Mwenyezi Mungu alionipa ili nikupatie wewe. La ilaha illallah. Ufurahie maisha. Ndio maana mimi nikawa na jicho bovu hili lako, hayo mazuri ndo yangu mimi, ndo leo naonekana hivi shetani mwanangu. Na hata huku kusoma mimi nilikopa, nilipita sehemu nyingi, angalau mwanangu upate maisha mwanangu.
Lakini kama mimi nimefikia haya basi nashukuru, lakini tambua hili jicho nililitoa kwa sababu yako. Mimi nikuambie tu, waila liqa yauma yujma'u Allahu alawwalina wal akhirin. Inshallah mwanangu, nakutakia maisha mema na watoto wako wazuri wasiokuwa mashetani. Mimi na wewe tutakuja kukutana siku ya Kiyama, siku ambayo Mwenyezi Mungu atakusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Kwa heri. Mama akafa. Yule bwana kupelekewa barua akaja mbio kweli kweli. Hata ukija mbio watu washazika, ndio itafanya nini hiyo mbio yako? Hem, tupateni kwanza adhana wakati bado. Tayib. Ndugu zangu wa Kiislamu, sisi hatuna huruma na hata ubinadamu hatuna. Tuna roho za kinyama. Leo ofisini kwangu machozi yalinitoka sana leo. Alinipitia mama ni mlemavu, hawezi hata kutembea. Huyu mama yuko na binti yake kamsomesha vizuri, binti kawa na mume. Huyu mama amepatwa na matatizo ya kijini kidogo, basi familia ile, binti anamsukuma mamake, anampiga, anamtupia vyombo, anamuita we mchawi, ndio maana yeye anakukuta haya. Hamhudumii mamake, wana magari mengi. Mama yake kuja kujiuguza, anampa shilingi 2000, panda daladala, kituoni hawezi kwenda, hawezi kwenda. Mama analia kama mtoto, asema wallahi mimi siamini, ningekuwa najua mambo yanakuwa hivi ningemuomba Allah aninyime kizazi, Allah anizime nyime kizazi. Sijui tunakwenda maisha gani ndugu zangu, huku ni kuharibikiwa. Watu walioishi katika karne bora, khairul qurun, karne bora ni hii nilokuwa nayo mimi, kisha itakayokuja, kisha itakayokuja. Zama za sahaba ilikuwa ni karne bora, lakini ndani ya karne bora kuna sahaba amefanya jihadi, amefanya kheri, amekwenda hija. Sahaba wa Mtume, kaanna Allah aradha qulubil ibad fakhtara qalbu sahabi Muhammad. Hawa sahaba wamechaguliwa, daraja yao sio kama mimi na wewe, lakini mmoja alikuwa aqul liwalidaihi, shahada ya kutamka kwenda peponi. Alifeli sahaba wa Mtume mpaka Mtume akataka kumchoma moto. Alikuwa akimtenda mabaya mzazi wake. Hatuna ushehe wowote sisi kama hatuwathamini wazazi wetu. Leo mmekaa hapa, umekunywa chai, mamako yuko kijijini, mara nyingine hata mafuta ya kibatari yale hana. Kuna watu wana tabia mbaya, anamwahidi mamake na kutumia pesa sasa hivi, nenda huko Tigo Pesa, anaenda kumsimamisha mamake kutwa nzima kwenye vibanda, na akifika kule anamzimia simu. Hii tabia mbaya ya kiasi gani hii unaifanya ndugu yangu Muislamu? Lakini wanawake, tuambiane ukweli, tuko msikitini, ndani ya akili yako niambie, mke wako na mamako nani umemvisha sana? Mimi alhamdulillah, mamangu nimemfadhilisha, mamangu nimemfadhilisha. Napokaa mimi nakaa na mama yangu, nakaa na mama yangu. Inshallah kheri, nasema yasifike huko. Leo mamangu awe mgonjwa, hawezi hata kujibadilisha nguo, simtumi mke, mimi nitambadilisha mamangu. Hii ndo pepo, sio mimi Othman Michael. Mtume kasema aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo ipo chini ya miguu ya wazazi. Watu wengi kulalama na kupiga kelele tu kwenye mimbari, wazazi, kaangalie maisha ya wazazi wao walivyowatelekeza. Unakuta wanazunguka dunia nzima, ndo mashehe wenyewe. Unamkuta mamake chumba hata umeme hakina, lakini kaoa mke kampangishia kule, kafanya hivi. Hii si sawa Waislamu, si sawa kabisa. Hao wazazi wamepitia mengi, wamekulia madeni sababu ya mimi na wewe. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli ukianza kuzungumzia historia ya wazazi, hadith wala haraj, zungumza bila ukomo. Tumefika mbali, turudini nyuma, tuwadondokee hawa wazee. Mwenyezi Mungu anajibu katika swali, hata wengi huwa huniuliza. Allah anasema wa in jahadaka ala an tushirka bi Endapo wazazi wako watakushurutisha katika amri zao unishirikishe mimi. Kweli tauhidi ni kitu muhimu sana, na taa ya wazee ni kitu muhimu, lakini kama watakushurutisha kwamba unishirikishe mimi ma laisa laka bihi ilm, kwa mambo ambayo hata huna ujuzi nayo, lakini haya kwa hakika yataikosea tauhid. Hapo Mwenyezi Mungu anasema fala tuti'huma, usiwasikilize, usiwatii kwa hilo, lakin wasahibihuma fi dunya ma'rufa. Ni Allah anasema, wala si mtume. Na haya maneno anaambiwa mtume na mimi, lakini pamoja hawataki dini, pamoja wazazi ni watu wa madogoli, ni washirikina. Wasahibhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao kwa wema wa hali ya juu, kwa sababu ni wazazi wako. Huna wazazi wengine, mke utapata mwingine, rafiki utapata mwingine. Maanake kuna mtu mmoja aliniambia, we shekhe, unampenda mamako kwa sababu mamako anasali, mi mamangu ni mshirikina. Wallahi hata angekuwa kabisa baniani sijui, ni wajibu kumpenda kwa kiasi cha hali ya juu kabisa. Wewe umewezaje kuniita shekhe bila ya huyo mzazi? Umewezaje kuniita shekhe? Ndio yale maneno yale, fadhila mfadhili mbuzi, ama binadamu ana mauzi. Watoto wa leo hatuna shukurani. Hao walimu wa dini hawana heshima na wazazi wao. Mimi nakutana na watu, nakutana na wao, mtu haongei na mamake, mara nyingine ni imamu, mara nyingine ni maustadhi wenzetu, mpaka mzazi wake ambia, hebu mwambie mwenzenu hataki hata kunisalimia, we mama yako. Sasa ulichokisoma ni nini? Haya, ikiwa we mwalimu unafanya hivi, hawa amatu nasi, ufikiri hali itakuwaje? Ndio maana mimi nasema hii dunia hata sielewi elewi. Turudini nyuma basi. Hii dini tuliokuwa nayo ni mpya. Tena mtu unathubutuje kuwaita wazazi wako makhurafi, watu wa bida hawa, watu wazushi wazushi. Tena sikuambieni, yani leo hii mimi nasema mama ni mama, hata kama hana maana, mnielewe sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wanajiona smart sana, kumbe vichaa watupu. Yani mtu kumuintroduce na kumuintroduction mamake mbele ya halaiki. Alipita bibi hana meno, kibogoyo, hajui hata kuvaa. Yule mamangu, mshagombana. Hataki kabisa kutambulisha wazazi wake. Mimi nakuja na maprofesa hapa, naomba mama usitoke nje. Hata Kiswahili chenyewe hujui. Kiswahili nini? Ine fahari yako. Sheria imekukataza ukienda, eti mamako umemweka nyuma, mtangulize tena, mshike mkono mamako. Lakini wallahi thumma wallah, yoyote ambaye hana radhi na mama yake, moto unamsubiri wa dunia mpaka wa akhera. Naogopa sana kufanya miamala, kufanya biashara na kiumbe hana radhi ya mama yake wala babake, atakutia shoti kila siku, wallahi wa billah. We mamako mpaka anakuuliza mbona hutupigii baba simu? So umewaweka vijijini, na ukiwapa kitu unasema mimi nawasaidia, lakini watoto wako huwasaidii, nawasaidia. Sasa mtu ambaye hana radhi na mama yake, ukifanya naye biashara, kama ni genge lazima lipate shoti, lazima moto uwake. Hana radhi ya mama yake. Maisha uliokuwa nao haijawahi kutokea hata siku moja ukamnawisha mama yako, ukamlisha sio hivyo, hata kumbusu mama yako. Lakini wanawake kila kona, mpaka unawabeba tena unawapenda. Tena mtu kabisa, mimi nimekutana na mzazi analia, naondoka mwanangu, naomba nauli. Yaani ananiomba mimi nauli. Nimemshindwa mwanangu, sitaki kumgombanisha na mke wake, ananifokea, ananiambia mimi namfitini mke wake. Mwache mama aondoke, mimi nikikaa naye siwezi, lazima nitagombana na mke wangu. Ana maneno sana huyu mama. Wewe unaambia mamako ana maneno. Niseme hivi, usiseme kwani wazazi hawana makosa, nisikilize. Kuna baadhi ya wazazi kwa mnasaba wa kibinadamu wana madhaifu, sio bora hao wazazi, lakini kwako wewe ni bora.
Umeelewa sawa sawa? Mbele ya watu wastaarabu ataitwa mzazi yule ni tapeli, anaweza akawa mzazi yule ni mwanga, inawezekana kabisa, haina shaka. Kwa hiyo nasema anawezekana mzazi huyo sio bora, lakini kwako wewe Shehe Ubwabwa ni bora mara 1000. Usimtoe hata kasoro moja mzazi wako, mheshimu sana mzazi wako, na huo ni mtihani kwako. Mzazi anaweza akawa anakuzaa akaolewa na vijana wadogo uliowapita umri, wamecheza wote, ukasema hichi kiama, huyu mama mbona anatuvunjia heshima? Hakuvunjii heshima, mheshimu, wallahi mheshimu, mpe heshima yake, huyu ni mama yako. Yuko kijana mmoja, kuna familia moja hiyo, hii familia hatari, hii ni familia ya Kiarabu. Kwa nini hawajachukua damu ya Mtume Muhammad? Mzazi wao wa kike amewazaa Dubai watoto 15, tumbo moja, mama kazaa. Basi Mwenyezi Mungu baadaye akampa maradhi ya uendawazimu yule mama. Watoto wote wameshindwa kumvumilia mama, kila mmoja amtaki. Hatuwezi kuenjoy na wake zetu. Huyo mama simtaki. Kijana mdogo wa mwisho wa kiume akasukumiwa yeye mama, tena anaona balaa. Kila anapopita matangazo, umenitupia mimi mama mgonjwa. Hii, huna hata haya. Sasa mama alivyoingia kwenye nyumba ya huyu kijana, ana mke wake, na tunajua tunapenda sana bila kiasi siku hizi. Basi wallahi akawa mama kweli ni msumbufu, kichaa, wendawazimu, anapasua TV, anapasua hiki. Yule mke akaanza maneno, ama mimi kuishi na huu mtihani siwezi, mamako huyu msumbufu, ndo maana wamemkataa. Kwa hiyo mimi nasema mamako siwezi. Kijana akamwambia, napenda sana wazazi wangu na naomba uniheshimu katika hili. Huyu ni mzazi wangu, wale watakuwa majahili, nimpeleke wapi mama yangu? Huyu ni mama yangu, siwezi kuishi bila naye. Mwanamke akasema, sasa chagua moja kati ya mawili, unanitaka mimi, unamtaka mamako. Angalia mwanaume hovyo huyu, mimi nakupendeni nyote. Mwambie, natamani ningeulizwa mimi hilo swali, ningemwambia nampenda mamangu mara 10, afu we baadaye. We baadaye. Niko na kijana wangu mdogo wa kiume, alimkosea mamake ambaye ni mke wangu mimi, kosa hilo hilo, kamsamehe na nikamtetea. Siku nyingine akamkosea mama kosa lile lile, nikamcharaza kweli kweli. Nikamwambia huyu mamangu huyu, usifanye maskhara na huyu mamangu. Yule bwana akaulizwa, bwana mimi naondoka, basi baki na mamako. Akasema basi sasa, basi usiondoke mke wangu, unajua haya ni maisha. Basi nipe fikra, nipe mawazo, nimpeleke wapi? Akasema si unaona nyumba ina gorofa hii, peleke kule juu usiku kamtupe afya apasuke kichwa kwenye lami. Halafu ambia sio halafu, si anapendaga mwenyewe kwenda kukaa pale. Ukifika ukimsukuma akidondoka, na hapa nyumba yetu inapita chini yake lami. Asubuhi watu wakipita utapiga makelele usema mama ule wendawazimu umemzidi, kaenda kujiua mwenyewe, itakuwa maisha. Tuishi maisha yetu ya raha. Angalia mwanaume, sawa mpenzi wangu, tatekeleza inshallah. Usiku ule ule kambeba mama yake. Mama naambia, mwanangu unanipeleka wapi? Ambia sio unapelekwa wapi, kuja kuvuruga nyumba za watu bwana, ushamaliza umri wako. Nenda huko kuzimu umtafute mumeo, nenda ukaishi naye huko. Mama alipiga kelele, mwanangu siko chizi hivyo, nifukuze tu ndani ya nyumba lakini usiniue. Hakuna hii tabu hii. Akambeba akamtupa mama yake, akapasua kichwa cha mama yake. Watu wakapita asubuhi, hapana jamani, kwa sababu alijidondosha mwenyewe. Watu wakazika. Kwani ilipita hata wiki? Wallahi Mwenyezi Mungu kampa wenda wazimu kama ule ule wa mama yake ndani ya wiki moja. Anapiga makelele, anamkaba mke wake. Yule mke ile nyumba aliikimbia. Kama tadinu tudanu wa'mal ma shi'ta fa innaka majzi'un bih, fanya unayoyataka, Aljaza min jinsi al-amal. Basi naye akaenda ile sehemu ya mama yake akajitupa pale pale, akafa kama mama yake. Hizi ni laana hizi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, munisame kama nimeongea kwa ukali, lakini mara nyingine mimi nimekuwa ni mtu wa counseling, napata kesi zinanihuzunisha sana. Wallahi tunadondosha machozi hawa kina mama jamani, tunawakosea sana, tunawakosea hawa kina mama, wamechoka. Basi wafurahie, wafurahie haswatan kuzaa kwao, kuzaa kwao. Na hii ndo dini, na hii ndo kufanikiwa kwa maisha. Kinyume chake tutakuwa na madeni maisha, kinyume chake hatutofanikiwa, kinyume chake kila siku wewe utaona wenzio wanaendelea tu, wewe utatumwa, utaajiriwa maisha. Wallahi hata riski ya kula itakushinda. Sasa huna radhi na wazazi wako, mpaka wazazi wanakufa hivi hivi. Mtume dua kaomba Jibril, Mtume anaitikia amin. Thumma raghima rajulu anfi mri'in thumma raghima, alaaniwe akose kheri, amedondokea pua, anaomba Jibril, sio darueshi wa wapi? Jibril raisul malak anaomba Jibril, kiumbe mtukufu, anaitikia dua hii ni kiumbe ashraf min khalqillahi ala al-atlaq, Muhammadur Rasulullah, anaitikia amin. Jibril anasemaje? Amefeli, alaaniwe vikali yule ambaye amewapata wazazi wake kisha wakafa wazazi wake hakupata radhi zao. Mtume akaitikia amin. Hii dua inafanya mpaka siku ya Kiyama. Na mimi nasema kweli, afeli maisha, apate tabu maisha, apate dhiki yule ambaye anaondokewa na wazazi wake hakupata radhi zao. Aharibikiwe yule anayewaliza mara kwa mara wazazi wake. Lakini yule ambaye ametubu akarudi nyuma, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki inshallah ya kukaa wema kwa wema na wazazi wetu, na atusamehe pale tulipoteleza, na tukawadondokee mapema kabla hawajafa, na kama wamekufa tuwafanyie visomo kwa wingi sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuepushe kila la shari. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.